Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Rehema Salim, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu wawili wamekufa baada ya nyumba zao kusombwa na maji huku hekta zaidi ya 200 za mashamba ya zao la mpunga kuharibiwa vibaya katika wilaya za Lushoto na Korogwe mkoani Tanga kufuatia mvua kubwa zinazoendelea katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kutoka wilayani Lushoto, mkuu wa wilaya ya Lushoto Bi Sofia Mjema amesema watu hao wamefariki baada ya mmojawapo Mwanaidi Shaban Hemed, mkazi wa kijiji cha Bungoi kilichopo kata ya Mlalo, kuangukiwa na ukuta wa nyumba, huku mwanafunzi wa darasa la tatu ambaye jina lake halijafahamika mara moja akisombwa na maji hayo ya mvua. Mkuu huyo wa wilaya amesema hadi sasa nyumba zaidi ya 10 na vyoo vya shule ya sekondari ya Mlalo zimesombwa na maji na kamati za maafa zimeanza utaratibu wa kufanya uhakika wa maeneo mengine yaliyoathirika, huku waathirika zaidi ya 100 wakipewa hifadhi ya muda. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Korogwe Bwana Erasto Sima akiwa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya hiyo wametembelea maeneo yaliyoathirika, ambapo sehemu kubwa ya zao la mpunga imeharibiwa vibaya na mvua pamoja na madaraja yanayounganisha wakazi wa kijiji kimoja kwenda kingine kusombwa na maji hayo na hivyo kukosa kabisa mawasiliano.
Tuangalie kwamba hicho kivuko sasa ambavyo hilo daraja ambalo limeharibika na maji yamejaa, wananchi tuchukue tahadhari kwanza katika maeneo hayo. Wale wanaokuja huku na kwenda kule, yani iwe labda ni shida kubwa sana, ile safari za mara kwa mara ambazo sio za lazima sana zisifanyike. Lakini tayari mtendaji wa kijiji husika na mtendaji wa kata hii tayari yuko katika eneo hilo kuangalia hiyo mitumbwi miwili mitatu iliyopo iweze kuwasaidia wananchi.
Baadhi ya waathirika wa vijiji vinne vilivyopo mpakani wa mikoa ya Tanga na Kilimanjaro wamesema hatua hiyo imewaathiri kwa kiasi kikubwa, na hasa ikizingatiwa kuwa mawasiliano yamekatika, hatua ambayo imewapa faraja baadhi ya wavushaji kuwatoza fedha kiwango ambacho hawana uwezo wa kuweza kuwalipa.
Watoto wetu wa kuvuka wanaenda shule, kipindi hichi hawaendi shule. Pia mama wajawazito, hospitali iko huku, kupita ni tabu, mpaka pitisho kwa boti. Kama hana hela ile ya kupishia yanayompa yule mwenye boti yake, basi inabidi arudi nyumbani.
Kija wafanyabiashara wanavushavusha kwenda kule, ndio huduma inapelekea, lakini ni ngumu kwa sababu umati uliokuwa kule ni mkubwa mno kuliko huku. Kwa hivyo watu waliokuwa kule ni wengi na wanapata matatizo kwa sababu huu uvushaji huu kwa kweli haukidhi.
Kwa upande wa wavushaji hao wameelezea jinsi wanavyonufaika kutokana na mvua za mafuriko.
Kwa sababu anapokuja mtu kwa ajili ya kwenda kusaga mchele wake au mpunga wake kule, kipato alichonacho ni kidogo cha kuweza kukobolea, lakini mwisho wa siku hapa tunamtoza kidogo kama shilingi 500 kwa kuvuka tu mto au shilingi 1000 mpaka kumtoa nje ya nini ya kitongoji cha Majengo A.
Kutoka hapa katika eneo la Mkomazi lililopo mpakani mwa mikoa ya Tanga na Kilimanjaro, ni William Mngazija, ITV.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli amewataka wakandarasi kuhakikisha madaraja yote na sehemu za barabara zilizoharibiwa na mvua zinapitika haraka iwezekanavyo, na kwamba mvua iliyonyesha siku mbili hizi isiwe sababu, kwani inawezekana waliyajenga chini ya kiwango. Mwanahabari wetu Fosaro anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Magufuli ambaye ametembelea na kukagua barabara na madaraja yaliyozolewa na mafuriko yaliyopo maeneo ya Kinyerezi, Mandela na madaraja mawili ya Kawe jijini Dar es Salaam, amewataka wakandarasi kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha barabara zote na madaraja nchi nzima yanapitika muda wote ili watumiaji wa barabara hizo waondokane na kero wanazokabiliana nazo hivi sasa.
Wahakikishe barabara zisijifunge. Hizi si mvua za kuleteleza barabara kujifunga. Inawezekana ni poor maintenance katika maeneo yao ambayo wamekuwa wakifanya, lakini kwa makandarasi walioko kwenye site waendelee kuhakikisha barabara zinapitika mahali pote. Lakini kwa Watanzania napo narudia wito wangu wa siku zote kwamba tuanze kuheshimu sheria. Kwenda kujenga kwenye mito madhara yake ni haya.
Kwa upande wa baadhi ya watu walioathirika na mafuriko ambao wamehifadhiwa katika kambi mbalimbali, pamoja na kushukuru kwa misaada mbalimbali ya vyakula, wameiomba serikali kuwapatia huduma ya magodoro, kwani watoto wao wanateseka kwa kulala sakafuni.
Watoto wanapata shida kwa kweli, kulala kwenye mablei kama haya haisaidii kitu, kwa sababu kwenye floor Unajua tena ukilala chini mbavu, ukiamka asubuhi zinauma. We mtu mzima unaumia mbavu, mtoto hawezi kusema. Kwa hiyo vigodoro ingekuwa muhimu sana.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Sadik Meck Sadik akipokea misaada inayotolewa na mashirika na watu mbalimbali, ametaja idadi ya watu waliokufa na mafuriko kuwa imefikia 24 huku vikosi vya uokoaji vikiendelea na jitihada za kutafuta miili mingine.
Ukweli ni kwamba hiki walichonikabidhi sasa hivi ni kama hundi bandia, lakini hiki ni kielelezo tu. Wenzetu hawa tayari wamekwisha ingiza fedha zao tangu jana katika akaunti yetu ya maafa ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo nawashukuru sana, fedha hizo zimeshaingia kwenye akaunti na tayari tutaanza kuzitumia kwa sababu ni fedha halali.
Msaada huu tunautoa, tunaamini kwamba utaweza kusaidia shughuli mbalimbali, kukidhi mahitaji mbalimbali ya chakula, malazi na vitu vingine vinavyotakiwa kwa ajili ya kuwahangaikia wahanga wa mafuriko haya. Na hii inakidhi sera yetu ambayo inagusa maeneo ya afya, maeneo ya elimu na maafa ya jamii.
Katika utekelezaji wa agizo la Rais alilolitoa wakati akiongea na waathirika wa eneo la Jangwani kwa kuwataka waondoke maeneo hayo, madiwani wa manispaa ya Ilala wameitisha kikao cha dharura na kupitisha azimio la kuhakikisha watu hao wanaondoka ndani ya mwezi mmoja.
Tumeazimia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja taratibu zifanyike za watu wote wanaokaa mabondeni kuhama. Lakini la pili tulilokubaliana, na jana mmemsikia Mheshimiwa Rais, wako watu waliojenga kwenye njia za asili za maji, na wenyewe tumeagiza kamati ya mipango miji na mazingira kuweza kukagua maeneo yote na kuweza kuwaondosha kwa taratibu zinazostahili.
Mpenzi mtazamaji, hawa sio wakimbizi, ni Watanzania wenzetu ambao wamepata athari ya mafuriko na wanahitaji msaada wa hali na mali. Nikiripoti kutoka shule ya sekondari ya Azania jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Kufuatia idadi kubwa ya watu kutaka kusafiri kwenda mikoani kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, hali ya usafiri katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo imekuwa ngumu baada ya baadhi ya abiria kukatiwa tiketi katika mabasi ambayo hayapo, huku wengine wakikatiwa tiketi kwa bei ya juu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV kituoni hapo, baadhi ya abiria wameonyesha masikitiko yao kwa jinsi ambavyo bei za nauli zilivyopanda na wengine kutapeliwa kufuatia kukata tiketi katika magari ambayo hayapo kituoni na hivyo kujikuta wakikwama kusafiri.
Kiujumla hizi bei za Mwanza hazina uhakika. Kiujumla bei ya Mwanza hapa kuna hii tiketi shilingi 40,000, kuna hii hapa 35. Na maana hata Smart sijui amejipangaje kuhusu hili zoezi la usafiri.
Na wewe umelipa shilingi ngapi?
Hii hapa mimi nimelipa 40, hapa nimelipa 35. Tiketi imeandikwa 35.
Sasa kwa nini umekubali hivyo?
Inabidi nikubali tu na matokeo, tiketi yenyewe hapa tangu juzi.
Hali ni mbaya sana, kuanzia tarehe 22 watu hawajasafiri hapa, na tunaambiwa kwamba gari iko Morogoro wanabadilisha matairi mpaka saa hizi. Tukaenda mida ya saa 4 tukaulizia tena, wakasema kwamba gari iko kwenye mataa mpaka saa hizi kwenye mataa hatujaiona.
Lakini tiketi zenu mnazo au?
Tiketi tunazo zina tarehe mbalimbali na nani zake na nini nauli zake ni tofauti tofauti. Wewe unampa 45, kwenye tiketi unakuta kuna muhuri wa shilingi 35.
Wakijibu madai ya kupandisha nauli kinyemela sambamba na kushindwa kutoa huduma ya kuwawezesha abiria kusafiri, baadhi ya wamiliki na viongozi wa chama cha wenye mabasi Taboa wamesema wao hawahusiki kwa lolote, tatizo lipo kwa SUMATRA kwa kuwa na mlolongo na urasimu usiokuwa na tija na hivyo kusababisha usafiri kuwa mgumu.
Tulishakaa sisi tukazungumza, waziri alituagiza tukakaa na SUMATRA tukakubaliana kwamba semi luxury iko vipi, kwamba gari yenye watu 52 2x2 sleeping coach, hiyo huwa ni semi luxury. Option IC ni option, lakini lazima iwe na TV, hiyo ni semi luxury. Ordinary ni gari ambayo sio sleeping coach, umeelewa eh? Hivyo ndio tulikubaliana, lakini leo imekuwa ni tofauti, na ukiwauliza wanakuambia bana, mambo hayo yako kwa waziri.
Sasa kuna utata huu wa sheria kandamizi za SUMATRA ambazo zinasababisha wafanyabiashara wengine magari yao inabidi wasiweze kuyatembeza, hususan kama vile swala la nauli. Nauli zao ziko chini, magari ya abiria 50 kwa 52 kwa 65 wanachukua, wanataka wachukue nauli za aina moja. Sasa mimi nilichokuwa nasema, SUMATRA inatakiwa kwanza kabisa iwe rafiki wa mfanyabiashara.
au rafiki wa wamiliki wa mabasi.
Kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni sehemu ya abiria ambao wamekwama kusafiri, ambapo walikuwa wanakusudia kwenda mikoani, lakini safari zao zimeshindikana kutokana na usafiri kuwa mgumu, kutokana na kutokuwepo kwa mabasi ya kutosha kufanikisha safari zao. Nikiripoti kutoka kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini zimeleta adha kubwa kwa abiria wa ndege jijini Mwanza baada ya kubadilika kwa ratiba na kusababisha msongamano wa abiria waliokuwa wameruhusiwa kuingia chumba cha kusubiria ndege kuondoka na kukosa hewa. Mwandishi wetu Renatus Mutabus anaripoti.
Hali hiyo isiyokuwa ya kawaida ilitokea baada ya abiria wengi zaidi kuruhusiwa kuingia chumba cha kusubiria ndege, ambazo baadaye abiria waliarifiwa na mmoja wa watumishi wa shirika moja la ndege kuwa zitachelewa kufika kutokana na sababu za kiufundi, hali ilionekana kuwa kera abiria hao.
You're going to depart here at I don't know, 3:10.
Hata hivyo, hali iliendelea kuwa mbaya zaidi kwa abiria ambao pamoja na kuhoji sababu za kuruhusu abiria wa ndege hizo zote kwa wakati mmoja kuingia bila mawasiliano ya kina, waliomba kuvunjwa kwa baadhi ya taratibu ikiwemo kufunguliwa kwa milango ya kutoka nje ili kuleta unafuu wa hewa kutokana na baadhi yao kushindwa kuvumilia.
Kama hali unavyoiona humu ndani, tumefungiwa vyumbani hapa, hakuna AC, hakuna nini, na kuna delay ya ndege kama tatu hivi. Kwa hiyo can you imagine watu wa ndege tatu tuko kwenye chumba ambacho wala hakina viti, hakuna AC, hakuna nini, na tuna suffocate, na nje bado wako wengi.
Watu tupo wengi, kwa kweli inasikitisha. Waboreshe huduma basi.
Kama nini huduma?
Choo, usafiri huu watu waende mapema. Kwa mfano sisi tulikuwa tunaondoka saa 7 lakini mpaka saa 9 hii tuko hapa.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV Mwanza.
Tathmini imeonyesha serikali inatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 3 ili wamiliki wa eneo la Boko manispaa ya Kinondoni waweze kupisha ugawaji wa viwanja kwa waathirika wa mafuriko yaliyotokea katika jiji la Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya maafa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi, licha ya kuwataka Watanzania kuendelea kutoa misaada, amesema mkakati wa serikali ni kutoa viwanja kwa waathirika bure ili waweze kujenga na kuondoka katika mabonde.
Kwamba kwa wale wote ambao wanafikiri wangependa kutoa msaada wa aina yoyote ya kibinadamu, misaada hii tumeamua kama serikali iratibiwe, ipokelewe, isambazwe na ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkoa wa Dar es Salaam ndio wapokee, waratibu, wasambaze. Wako watu wengi ambao wana nia njema wangependa kutoa, lakini si rahisi kutoa kwa watu usiowajua, kila mtu kidogo kidogo. Kwa ndio maana tunataka iratibiwe na ofisi ya mkuu wa mkoa ili kila mwathirika aweze kupata sawa sawa.
Kiongozi wa kamati hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud, amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iko tayari kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kurudisha hali ya kawaida kutokana na uharibifu wa rasilimali za wananchi, na kusisitiza makamu wa pili wa rais anatarajia kuja kutoa mkono wa pole.
Kutokana na hali hiyo iliyojitokeza, serikali kupitia Kamati ya Taifa Maafa imeamua kuanzisha akaunti maalum pale Zanzibar ili Wazanzibari wote wenye nia ya kusaidia kuchangia walioathirika na maafa haya, basi michango yao itaratibiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, ili michango hiyo iratibiwe yote na ikabidhiwe kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.